Katika kijiji kilichozungukwa na vilima vya kijani kibichi na msitu mnene, kulikuwa na kijana mchapakazi aliyeitwa Amani. Amani alikuwa mpole, mwenye bidii na aliheshimika sana kwa tabia zake njema. Katika kijiji hicho hicho, alikuwepo binti mrembo sana kwa jina Zuri. Zuri hakuwa tu maarufu kwa sura yake ya kupendeza, bali pia kwa huruma yake na tabasamu lililowafanya watu wote wamsifu. Amani na Zuri walipendana tangu utotoni, lakini hawakuwahi kudhihirisha waziwazi mapenzi yao, licha ya kila mmoja kuhisi kuwa roho zao zilifungamanishwa. Siku moja, Amani alipokuwa akipalilia shamba, alisikia tetesi kutoka kwa rafiki yake wa karibu kwamba familia ya Zuri ilipanga kumuoza kwa mfanyabiashara tajiri kutoka kijiji jirani, Chaka. Chaka alijulikana kuwa tajiri kupindukia, lakini pia mwenye kiburi na roho ya ukatili. Wakati Amani alipopokea taarifa hiyo, alihisi dunia yake ikisambaratika. Alijua kwamba hakuwa na chochote cha kumlinganisha na Chaka, si mali, si nguvu, bali tu mapenzi ya dhati. Zuri, kwa upande wake, alipatwa na huzuni kubwa aliposikia uamuzi wa wazazi wake. Aliheshimu wazazi wake, lakini moyo wake ulikuwa kwa Amani. Jioni moja walipokutana kando ya kijito chao cha siri, machozi yalimtiririka Zuri aliposema, "Amani, sipendi kwenda kwa Chaka, lakini sijui nitafanya nini. Hii ni hatima ambayo siwezi kuikwepa." Amani alimshika mkono, macho yake yakiangaza maumivu, na akaahidi, "Nitapigana kwa ajili yako, hata kama dunia nzima itanipinga." Siku zilisonga haraka na maandalizi ya harusi ya Zuri na Chaka yalikuwa yakiendelea kwa kasi. Amani, akiwa amekata tamaa ya msaada kutoka kwa wanakijiji, aliamua kwenda msituni kutafuta hekima ya Mzee Mangaza, mganga maarufu wa kijiji. Mangaza alikuwa maarufu kwa uwezo wake wa kushughulikia matatizo ya watu kupitia njia za asili na za kiroho. Amani alipomweleza shida yake, Mangaza alimpa dawa ya ajabu. "Dawa hii itafungua njia," Mangaza alisema kwa sauti nzito, "lakini usisahau, mapenzi ya kweli hayawezi kulazimishwa. Lazima uamini katika nguvu ya ukweli na uaminifu." Siku ya harusi ilipowadia, kijiji kilijaa shangwe na nderemo. Chaka aliwasili na msafara wa magari ya kifahari, huku Zuri akiwa amevalia vazi jeupe, akijaribu kuficha machozi yake. Kabla ya hafla kuanza rasmi, Amani alijitokeza mbele ya umati wa watu na kusema, "Nina jambo la kusema." Macho yote yakamwelekea, baadhi yakiwa na mshangao, mengine na hasira. Amani alisimama imara na kumtazama Chaka moja kwa moja, akamwambia, "Ninakupa kila kitu nilicho nacho, shamba langu, mifugo yangu, na nguvu zangu zote za kazi, mradi tu uniachie Zuri." Chaka, akiwa mwenye tamaa na kiburi, alicheka kwa dharau, lakini akaona nafasi ya kunufaika zaidi. "Unamaanisha kweli? Huna chochote kinachoweza kunifaidi," alisema kwa sauti yenye dhihaka. Lakini alipoangalia dharau za wanakijiji wakimtazama kwa ukali, aliona kwamba kunyamaza na kukubali angepunguza aibu. "Sawa," alisema hatimaye. "Kama unavyoomba, Zuri si wangu tena." Zuri, ambaye alikuwa amesimama kando akitazama tukio hilo kwa mshangao, aliangua kilio. Alikimbia hadi kwa Amani na kumkumbatia kwa nguvu. "Hii siyo njia niliyotaka upigane kwa ajili yangu," alisema huku machozi yakitiririka. "Nataka upendo wetu uwe wa heshima, usio na wajibu wa deni." Kwa mshangao wa kila mtu, Zuri alisimama mbele ya wazazi wake na kusema, "Nawapenda, lakini hii ni maisha yangu. Siwezi kuishi maisha yaliyojengwa juu ya hofu au tamaa za mali." Wazazi wake waliona ukweli katika maneno yake na hatimaye walilegeza msimamo wao. Kwa mara ya kwanza katika muda mrefu, Zuri na Amani walihisi uzito wa huzuni ukiondoka. Walirudi kando ya kijito chao cha siri, wakishikana mikono na kuapa kwamba mapenzi yao yatakuwa ya heshima, ukweli na huruma. Walifunga ndoa ndogo ya kawaida mbele ya familia zao na marafiki wa karibu. Maji ya kijito chao yaliendelea kububujika, yakibeba simulizi ya upendo wao wa kweli. Ingawa maisha hayakuwa rahisi kila mara, walijua kwamba walikuwa wamechagua njia ya heshima na uaminifu. Na kijiji kiliendelea kuimba nyimbo za kusifu shujaa Amani na Zuri, wapenzi waliothibitisha kwamba mapenzi ya kweli hayakufungwa na mali au mila, bali moyo wa dhati.